Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. An an-nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qala: ala ukhbirukum bi khayri a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khayrin lakum min infaqi adh-dhahabi wal wariq, ay al-fidda, wa khayrin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya Rasul Allah. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama: dhikrullah. Hadithi tuliyosoma imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema: je, nisiwajuze, je, nisiwape habari juu ya amali ambayo kwamba ni bora zaidi endapo mtakuwa na wenye kuifanya, amali ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutakasika mbele ya Allah azza wa jalla. Wa arfa'iha fi darajatikum, na hiyo amali itakuwa ni sababu ya kunyanyua daraja zenu. Wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi walwariq, na hiyo amali endapo mtaifanya itakuwa ni bora zaidi kwenu nyinyi zaidi ya nyinyi kutoa dhahabu, walwariq na fidda. Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, na hiyo amal endapo mtakuwa na wenye kuifanya itakuwa ni bora zaidi kwenu nyinyi zaidi ya kukutana na maadui wenu. Fatadribu a'naqahum, na mkaweza kuwatoa shingo zao. Wayadribu a'naqakum, ama hao maadui wakaweza kuwatoa shingo zenu, bimaana wakawaua. Qalu bala ya Rasul Allah, wakamjibu, tueleze ewe mjumbe wa Allah azza wa jal, jambo ambalo kwamba manzila yake ni kubwa zaidi ni ipi ewe mtume wa Allah azza wa jal? Faqala alayhi salatu wassalam, akawaeleza dhikrullah, ni kumtaja Allah azza wa jal. Kumtaja Allah azza wa jal ni jambo ambalo kwamba ni bora zaidi, ni jambo ambalo kwamba ni kubwa zaidi na manzila yake ni ya juu zaidi. Katika hadithi hii imetuonesha ubora wa kumtaja Allah azza wa jal zaidi ya amal kadha wa kadha. Miongoni mwayo ni bora zaidi hata ya kutoa dhahabu, mtu akatoa sadaka ya dhahabu ama akatoa sadaka ya fedha, bado kumtaja Allah azza wa jalla inazidi yule ambaye kwamba atatoa dhahabu na fedha. Vile vile inazidi hata mtu kukutana na adui wake kwa ajili ya Allah azza wa jalla, akawa ni mwenye kupigana mpaka akaua mwenzake ama akauliwa. Dhikrullahi azza wa jalla inakuwa ni bora zaidi hata ya yule ambaye kwamba atapigana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunafaa kujitahidi na kushindania jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba litabakia na sisi hata baada sisi kuondoka. Bimaana mtu anaweza kukimbia huku na kule kukusanya mali na kuipatia kipaumbele, kuangalia watoto wake, akasahau kumtaja Allah azza wa jalla, huku akisahau kuwa atawacha hiyo mali pamoja na wale watoto, na ni mapambo ya kidunia. Lakini dhikrullahi azza wa jalla itasalia na yeye mpaka kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo falyatanafas almutanafisun, watu wajitahidi na washindanie katika jambo hilo, watu wafanye bidii katika kumtaja Allah azza wa jalla, kwa sababu fadhila yake ni kubwa tulivyoelezwa katika hadith ya alayhi as-salatu wassalam. Insha Allah katika halqa inayofuata tutakuwa na wenye kuangazia baadhi ya adhkar ambazo kwamba endapo mtu atafanya faida gani atakuwa ni mwenye kuipata hapa duniani na kesho akhira. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum.